Nimelia unizalie mtoto, unizalie mtoto mpaka saizi, kumbe you're just playing games. Eh? Sincerely, wallahi wewe unanijua vizuri sana, kitu naweza kufanya wewe. Kitu naweza kufanya kwa Mungu wallahi. Can you imagine bana? Hii nini sasa, ni takataka gani? What are you doing, man? Sincerely, nini unafanya? Nini mbona nionyeshe hizi zote? Mpaka unamwambia akuje achukue my own son. Atienda alale naye huko kwake aje? How? Mtoto alafu unakuja kuniambia ati I know mtoto anajua I'm the father. Yani you have been tricking me hii muda yote. Nikitoka nikienda kazi hizi ndio vitu nilikuwa nafanya.
Umeshare the piece of content. Excuse, excuse, just a minute, dakika moja tu, niaje?
Poa sana.
Uko poa?
Uko poa?
Eh, niko poa. Mi naitwa Thompson, I'm a content creator. Nilikuwa naomba tu time yenu tu kidogo tu. Nilikuwa I'm a content creator.
Atiora?
Nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show.
Mm.
Ya, na nilikuwa natembea hapa hivi kuangalia kama naweza pata watu at least for subscription.
Mhm.
Ya, saa hii pale kwa chaneli yetu ya Pasta Show tuko at 206,000 subscriber, tunakimbia at 300,000 subscription.
Mm.
So tunatembea huku na huku kuangalia tu at least mtu mwenye anaweza tusaidia tu kutupatia subscription. Hiyo tu ndio tunataka na tutashukuru.
Sasa subscription aje? Unajua sikuelewi ndugu. Unajua sisi tumetokea kanisa tunaelekea sasa, unajua unasema sijui subscription nini hiyo
Oh, oh, subscription inamaanisha kusupport kwa hii channel, lakini si kusupport na pesa. Ni unaingia tu kwa simu yako, unaingia kwa channel inaitwa, ushasikia jina kama hiyo Pasta Show?
Pasta Show.
Hujasikia bado?
Sijaisikia bado.
What about you? Bado. Okay, so unaenda tu pale kwa channel YouTube, si simu yako iko na YouTube.
Mm. Eh.
Unaingia YouTube, unafinya pale search, unaandika Pasta Show, Pasta Show ya Pasta Show, then italeta.
Mhm.
Ikileta utaingia, utaclick ile picha, uingie kwa channel. Ukiingia kwa channel hapa chini hivi utaona mahali imeandikwa subscribe.
Mhm.
Yeah, so hiyo subscribe ndo tunaomba. Unafinya, alafu unafinya pale na all notification. Hiyo ndio inaitwa subscription.
Sasa ukisha subscribe nini ndio iko hapo, yani muhimu sana yenye juu unaweza huwezi ingia tu mahali una subscribe tu kitu yenye hujui iko vipi, iko ni nini, unaona?
Okay. Yeah, no, yeah. Yeah, that's true by the way.
Juu kuna ma apps mingi sana kwa simu, so watu kila app mtu hawezi ingia tu.
Okay. Hiyo ni ukweli. By the way, this Pasta Show huwa tuna deal na mambo na couples, content za couples. So pale hivyo ukiingia pale utaona content zetu mingi. Tuko na almost 2.8 thousand videos zenye tumeweka pale.
Mm.
So ukiingia pale utakuwa unaona hata utaboeka. Ni kama TikTok. Unaona venye TikTok mtu anaingianga na watch two videos. So hii pia iko hivyo.
Mm-hmm.
Unaingia pale una watch hizo content about marriage, na bado on top tunakuwa na katoken kidogo yenye tunapeananga.
Ka token kastima ama ka token kagani?
Katoken kiasi asistima hata system katoken inamaanisha kapesa, kuna pesa huwa tunapeana ka 30,000.
Mm.
Tunakuwa na 30,000 tunapeana only for couples.
Mm.
Yeah.
Bure tu hivyo tu 30,000 bure tu hivyo.
Yeah, inakuja haikujangi bure, inakujanga pia na tunini yake tu 1 2 3 1 2 3. Maybe kama mnaweza nipea time yenu basi tusonge pale niwaelezee tuone kama mnaweza agree.
Ndugu yangu, unajua sisi tumetoka hata tujakula lunch bana, ndo tumeenda naenda tena time zona hiyo sasa nayo.
Naelewa but ninge
Juu kama nikutuelezea umetuelezea Pasta Show sijui nini nini sasa
yeah. Si basi tunge subscribe ndio at least mngeelewa sana. Tunaona tusipo subscription hamta understand, but tukisubscribe at least mtakuwa mnaelewa.
na nini ndio iko ndani sana mpaka unajua pesa ni mingi bwana ndugu.
By the way, hata hatupeanangi pesa peke yake.
Eh?
Huwa tunapeana hadi ng'ombe 6. On top of that, imagine.
Ukisha subscribe tu peke yake.
Ukisubscribe na kuangalia
Hmm? Nimesikia hiyo maneno.
kama mko kama you people are loyal, hivyo tu kutuhakikishia tu nyinyi people you are loyal, tunawapatia 30,000 na ng'ombe 6.
Eh?
Sita hii Ndo si kamara hiyo hiyo.
Babe, hizo ni gani hizo tena?
Yeah.
Eh, babe.
You see, by the way, it's not a bad thing.
Eh,
Hata sijui kama uko na bundles ama ni hotspot.
niko na bundles.
Uko na bundles?
Eh, kuna bundles.
Acha nikuonyeshe tu.
Ama wewe ni mwenye unachukua simu za watu bwana.
Hata sichukui.
Mimi najua hata mbio huwezi nishinda ndugu yangu.
Hata sichukui.
Eh?
Ishike tu hapo kwa mkono yako. Fungua tu data.
Eh, shika tu vizuri niko hapa.
Kuja hapa unaingia YouTube. Kisha ingia YouTube achifunguke that. Kuja hapa search. Una search pastor.
Mm.
Pastor PAST. Pastor Show. Pastor Show. Search. So unaona ndio hii.
Mm.
So unakuja unaingia hapo. Ukiingia hapo nimekuleta kwa channel, then una subscribe, then unafinya kengele, then unafinya all. So mnaona huyu jamaa mnaona hapa kwa picha, huo ndiye anaitwa pastor.
Mm. Namuona.
Jina yake ni Stanley.
Mhm.
Yeah, but hayuko kwa ground. Mimi naitwa Thompson. Mimi nakuanga director wake.
Mm.
Ni venye yuko kwa ground, kulikuwa na two issues, so hajakuwa kwa ground for long.
Mm.
Yeah, so mnaweza ona hata content tunafanya. It's not bad thing.
Unaona babe, songa karibu uone, unajua pia wewe nataka ukue.
Si kitu mbaya by the way.
Eh.
So unaona kama hii ni mimi tulikuwa na hapa, hii ni couple tulikuwa nayo.
Mm.
Ya huyu jamaa aligundua kuwa ako na ukimwi. Hakuwa anajua bibi yake amempea ukimwi, but tulifanya akajua bibi yake ako na ukimwi.
Mhm. Hakuna okay.
You understand?
Mm.
Yeah, so ukiangalia hii unaona huyu jamaa ni alikuwa ana cheat tu kama kawaida, ana cheat bwanake na mtu mwingine. Yeah, so hii ndio kitu huwa tunafanya. Tunaangalia tu kama mko loyal. Tukipata mkiwa loyal, tunawapatia 30,000 on top tunaongeza ng'ombe 6.
Mm. Eh, babe.
If you don't mind.
Hiyo maneno sasa.
Yeah.
Eh, lakini hiyo pesa ya Bazenga, hiyo pesa si mbaya.
Hiyo si mbaya, hii si mbaya, hii si mbaya, si mbaya.
Si mbaya, si
Ni hivyo tu, yani kuangalia tu peke yake.
Tunaanza ka project tu hivi.
kuangalia tu kama mko loyal na mtu hakikishie pia nyi mko loyal, then tunawazawadi.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Mi sina.
Najua utaniuliza next hiyo pesa nimetoa wapi, na mimi bado unaniona ni kijana mdogo.
Mbona sasa nashindwa.
Nilikuwa najua unakuja hapo.
Eh, ndo nashindwa.
So hiyo pesa
Hiyo point sasa.
Eh.
hata si yangu. So unaona kama hawa subscribers, unaona kwa 206.
Mm. Mm.
Ndio imagine kila mtu ametoa 10 bob 10 bob yake.
Yake.
So wakanunua hizo ng'ombe na wakatupea hizo pesa.
Hebu angalia masubscribe ni wengi. Mm.
Wakatuambia tukuje kwa street tuangalie wenye wako loyal tuwazawadi.
Mm. Mm.
Tukikupata tu uko loyal tunakuzawadi.
Ah, but mi najua mi with my wife bana tumekuwa so loyal for very long time.
Yeah.
Tumeishi in good mpaka sasa tumetoka kanisa, tumetoka church.
Oh, mmetoka church.
Tumetoka church.
Oh.
So tulikuwa tunaingia kwa nyumba.
Okay.
Me I don't see any problem. Babe, do you see any problem?
Hauna si basi, so acha niwaeke mic hapa tutembee tu hapa hivi, tusimame hapa juu ile ni kamera yetu. Yes, nimwambia mimi ni content creator, so lazima nikuwe na kamera.
Mm.
So hiyo ni kamera yetu, huo ni my assistant director. So tungesimama tu hapa ni at least mtupe maoni zenyu venye mmekaa, changamoto gani umeona kwa hii ndoa yenyu, mmekaa miaka ngapi kwa ndoa, then tuangalie simu.
Mm.
Yeah.
Iko sawa babe, ama wewe unaonaje?
Mko sawa? Tuache nikuweke mic.
Oh, me I don't see any problem.
Hii inaitwa mic.
Oh,
Yeah, ndio ukiongea tunakusikia. Usiweke bibi yako, usiseme nimeshika bibi yako.
okay. Bwana unajua nyinyi mnaweza kuwa wala ndio mnasema mnatengeneza kumbe mnaharibu.
Tunaharibu.
Maneno zaidi.
Eh, hivyo?
Exactly hivyo.
Niko hivyo.
Yeah, sasa
Mm.
Wow.
tukaribie tu hapa.
Mm. Sana sana.
Ukoaje hapa mkubwa? Hivi? Hapo. Hapo sawa? Ah, anasema hapa tuko sawa. Kuja tu hapa.
Eh, sawa.
Karibia tu hapa hivi. Ya, acha nikae katikati yenu tu dakika moja for the only 5 minutes kienda sana.
Hakuna maneno ndugu yangu.
Sasa mimi niliwaambia naitwa Thompson. Si pia nyinyi tuwajue majina.
Mm. Mi naitwa James.
Okay.
Mi nakaa hii mtaa.
Oh, wewe ni wewe mtaa.
Yeah, mi ni wa hii mtaa.
Aha, aha.
Kwangu ni hapo mbele kidogo. Unaona that hiyo nyumba hiyo next.
Oh, hiyo ghorofa ya green.
Ile ya green hapo ndio destination kwetu.
Oh. Okay. So huku mkao mmetoka kanisani.
Huku kwa tumetoka kanisani, tulikuwa tunaenda kwa nyumba.
Mnaenda kwa nyumba. Ah, that's good by the way.
Mm.
Unaitwa nani?
I'm Ruth. Is my husband.
Ah, that's good, that's good.
Yeah.
Unajua mzee ndio sikuwa nimesikia akisema I'm so is my wife.
Sasa tukiwa pamoja hivi mpaka unaona amenibebea koti ndugu yangu. Hapo unajua sasa unajichazia tu.
Ni ukweli. So, by the way, so miaka ngapi kwa ndoa hii, ndoa yenu?
Kweli kabisa. Saizi ni miaka 13 good years. 13 good years.
Wow.
And we are blessed with a very big son of ours.
Ah.
Yeah.
You have a kid?
Yeah. Very old, 12 years.
Ah.
Yeah.
Hey, kwa hivyo nyinyi wazee si ati vijana kama venye nawaona.
Hapana, ananituza vizuri.
Ni grace ya Mungu.
Okay.
Hata pia mimi namtuza vizuri.
Eh?
Si unaona tu vile sisi tuko.
Aha. By the way, yenyewe ni grace ya Mungu.
Ni grace ya God. Yeah, grace ya God.
Yeah, kweli kabisa.
Unamaanisha mtu akiwa kwa Mungu mambo yake inakuwa sawa.
Exactly.
Yeah, obvious, kawaida.
Exactly. Yeah, exactly.
Kawaida as long as unaenda church, una pray kwa God, eh? Unamwambia what you want, what you need. Na God anakutimizia.
Yeah.
Yeah.
So unaona kama leo vile tumetoka kanisa hivi, we have been praying so much, moja mbili tatu hivi. So unajua maybe huwezi jua lot these prayers ndio zimefanya tu we have met with you. Unaona?
Oh, by the way.
Juu God normally is marvelous.
True.
Marvelous. Na yeye huwa ana promise mtu na huwa anampatia what you want, desires of your heart.
Ana exactly. Huwa wanasema, huwa nasikia akisema Mungu hawezi kuletea majaribu ambayo huwezi shinda.
Yes, yenye hauwezi
Yeah, beyond your ability.
Hawezi pita, atakuletea yenye unaweza tu.
pita ndani. Yes.
Na anasema ukimwamini kwa ukweli atafanya nini? Atafungua njia zako.
Kweli.
Si ni kweli? Now, hii ndoa yenu for umesema 13 ama 14?
13 years.
13.
Yes.
For 13 years. Changamoto gani mmeona kwa hii ndoa yenye unaweza sema kama sasa unaweza pia advice pale watu waambie yenyewe ndoa naye ni tamu lakini kuna ABCD. Changamoto gani umeona?
Changamoto yenye inakuanga very, changamoto ziko kwa ndoa, changamoto ziko hiyo nayo lazima tukubali tu.
Tukianzia changamoto ziko kwa wingi. Aha. Okay.
Changamoto kwa ndoa ziko kwa sababu kama mimi kuna miaka 2 nilikuwa siko kazi. Yeah, nilikuwa kwa contract ikakuja ikaisha. So in 2 years nilikuwa tu napata tu kazi hizi za leo kesho nini. So hii hali ya kukosa kupata, kosa kupata, naona
Ni aje mam? Unataka kutuuzia watermelon?
Mm.
Unauza aje? 2020. Ah, tupatia watu wangu, patie tatu, si mtakula watermelon.
tutakula, tunashukuru.
Na isikuwe na wachoma najua hapa.
Like thanks.
Si ndio?
Mm.
Eh. Ah, chukua tu.
Oh, asante. Yes.
Good one, good one. Ah, yeah. Nice one.
Mm, thank you.
Mbarikiwe sana.
Asante.
Haya, so nisaidie tu namba yako nikulipie, kulipe tu hapa hivi.
Pochi.
Na uko na bwana?
No.
Hauna bwana? Kwa nini? Kwa nini una bwana? Eh?
We, alikuwa ni vile alikufa.
Oh, pole pole pole.
Then from there, hapana.
Pole pole.
Acha nikae.
Pole pole. Oh, umesema ni pochi?
Eh.
Nilikuwa nadhani uko na bwana ni kuzawadi 30,000.
Ai, hapana.
Unajua kama hawa nataka kuwazawadi kapesa saa hii.
Ni mzuri hiyo.
Eh.
9, 6, 8, 10, 2.
Uko na watermelon tamu?
Thank you.
Iko nice.
60 bob.
Eh.
No, see.
Anaitwa Charity Wambura.
Eh.
Ah. Hebu tena weke hiyo nini? Hiyo M-Pesa ina nini aje? Naona M-Pesa ikiongea, wanasema sijui wako na inconvenience, sijui which inconvenience they are talking about.
Na nyokota.
Aweka tena namba.
60 10 8 15.
Confirm kama imefika. Kwangu ishakuja.
Thank you.
Haya.
Be blessed.
Asante. Yeah. Ah, sawa. Nataka tuendelee tena. Unajua lazima ningetoa kiu kwenyu ili msikuwe na wasiwasi.
Ah, kweli kweli. Tumeshukuru.
Si mnaona hii pesa, hii ni pesa iko. So hii ni pesa yenye iko.
Kweli.
Yeah. Asante. Now, ulikuwa unatuambia about changamoto. Changamoto gani hizo ulikuwa unaongelelea?
Kama vile nilikuwa nimefika yenye kwa 2 years yenye nilikuwa sina kazi.
Aha.
So ile changamoto ya kutoka kurudi, chakula kwa nyumba, mtoto shuleni kidogo, lunch, vile hali iko ya maisha. So ilikuwa inanipatia very real struggle. Struggle sana. Alafu tena changamoto ingine tena ni upande ya mashemeji.
Okay.
Unaona shemeji yeye naye anakupigia simu, oh, nitumie pesa fulani.
Sasa wa huku.
Wa huku.
Okay.
Nipigie pesa fulani, nifanye moja mbili tatu, hiyo wakati labda hauna, na tena hiyo inakuwa aibu sana kukosa kutimiza pia majukumu kwa shemeji zako, kwa sababu ni mashemeji, huwezi pata mashemeji wengine.
Yeah.
So pia hiyo ilikuwa ni changamoto sana ya hivyo tu, pilika ya pesa, changamoto kwa ndoa, pesa.
Okay. So ni pesa tu ndio changamoto kubwa.
Changamoto kubwa kwa ndoa ni pesa. Ukikosa pesa,
Kukosana, what about kukosana nini nini?
kukosana si vile vile juu ananielewa namuelewa. Unajua pia kwa ndoa lazima mnaishi kama mmeelewana. Unajua bibi yako vizuri, anajua ukitoka kazi labda umechoka, you need this and this and this, complete rest, isikupatie stress. Ukikosa anakuelewa, anajua mzee wangu amekosa. Yeah.
Ah. Mam, venye wewe unajua mwanamke kwangi rahisi kuvumilia ndoa. Na wengi by the way nasikianga huwa anasema akianza kuona changamoto zimeanza kuwa mingi, anaanza kusema oh, sikufukuzwa kwetu, nataka nirudi kwetu. Mawazo kama hii kukujia ama ilikukujia, na kama ilikukujia ulisustain aje?
Okay, kwangu at some point ilikuwa naona marafiki zangu wanakuja wananiambia, na siku hizi umekonda. Siku hizi watoto wako wanakaa aje? Siku hizi hata usongi nywele venye ulikuwa unashukwa smart. Kwani siku hizi umesota ama ni nini? Sasa unajua ile kitu inakuuma kwa undani inakuuma.
Yeah.
Sasa ukirudi kwa hao, unapata ndio mzee amerudi jioni, hana eni.
Okay.
Alafu ukikumbuka zile words za beshte yako. Sasa unashindwa, so mzee, nini anafanya kwa nyumba? Haizi nipeleka hata salon. Ni wa nini? Kitu nakwambia, hata ungekuwa kwenyu, mamako angekutengeneza nywele, angekupea hiyo do uende utengeneze nywele.
Yeah.
Maybe ungekuwa kwenyu ungekuwa unakula vizuri, hauna stress. But at some point unakaa unasema, huyu mtu akiwa na do ananifanyanga kila kitu.
Okay.
Mbona kwa sasa nisimvumilie? Unaona?
Ah.
Mbona kwa sasa nisimvumilie? Juu hiyo si eti ni kitu itakuja, poverty si kitu itakuja ati ya kuishi, ni kitu inakuja tu time kidogo inaisha.
Yeah. Meisha. True.
So mwenye kitu nafanya as a wife na mwenye kona wisdom ndani yake, kitu nakanga akitoka unamuombea. Hiyo ndio secret.
Oho. Aha.
Akitoka unamuombea. So hata hiyo shughuli anaenda kufanya, ile kidogo atapata, ikikuja kwa nyumba mnajua kujimanage nayo.
Like ananawiri.
Yeah.
Kweli. Ay, asante
Saa zingine hata
Wow, wow.
mama.
hajuangi, in fact hata hajui.
Ajuangi unamuombea.
Imagine, imagine ndo najua.
Hajui, hajaijua.
Aha.
Ndio sasa amefungua roho yake.
Hajaijua.
Ona ananiambia.
Hajaijua.
Eh?
Hajaijua.
Aha.
Akitoka mimi husema tu, okay, amefungua gate ndio ameenda, nafunga mlango.
Okay.
Hey, asante mama, asante mama.
Piga magoti hapo unaambia Mungu.
That's why I love you so much.
Eish.
Yeah.
Zidi kuniombea kweli. Ah, nashukuru.
So unaona sasa.
Okay.
Yeah. Hivyo.
Nikuulize, wanasemanga, kwa hivyo unajaribu kumaanisha mwanamke ndio msingi wa nyumba.
Exactly.
Mwanamke akienda kombo, nyumba inaenda kombo.
Unajua yeye ndiye ana support mwanaume. Yeah, mwanaume ndiye kichwa, wewe kama shingo, yes utafuata chenye mwanaume anafanya ama anasema, but at some point wewe ndio unamsupport.
Okay.
Yeah.
Kuna wengi huwa wanafikiria wakati bwanake ameenda kazi amerudi bila hela, maybe amepeleka kwa wanawake wengine huko nje. Wewe hujaifikiria hivyo?
Ah, si ati sijaifikiria. Yeah.
Juu wengi by the way Unasikianga, oh, alikuwa ulikuwa una provide, sawa?
Mm. Mm.
Then suddenly, yes, ni kazi iliisha, but suddenly ukaacha kuleta pesa kuprovide.
Mm. Kweli. Mm.
Wanaanza kusema, oh, umepata malaya mwingine nje, nini nini. Haujai kuwa na mawazo kama hizo na hujai muuliza? Na kama ushai kuwa na ulikuwa unajininia aje, una convince aje?
Ah, mimi nishaikuwa nayo juu maybe amepigiwa simu na client anataka kaa amfanyie kazi.
Yeah. Okay.
Obvious simu si utasikia sauti ya mwanamke.
Mm. Kweli.
Aha.
Uko like, huyu ni nani?
Mhm.
Eh, huyo ni nani?
Aha.
So ile siku atakuja amechelewa, kitu ya kwanza alikuwa huko.
Mm.
Siku amekuja bila pesa amepeana huko.
Oh. So how did you convince yourself hadi ukakaa kwa hii ndoa yenye hukutoka?
But unakaa unaona, so unaangalia hata ukitoka kwenye utaenda, mwenye utaenda upate huko. Hata kwa maybe worse hata kuliko mwenye uko na yeye. Na ndio nasema si uombe huo mwenye uko na yeye, hiyo kitu inamsumbua ama kitu unaona inakusumbua hapo katikati itaisha.
Mm. Mm.
Inamaanisha unajaribu kusema heri shetani ambaye umemzoea
Yeah, exactly.
Mm.
kuliko shetani ambaye hujui.
Mm. Kuliko malaika ambao humjui.
Kuliko malaika mwenye hujui.
Malaika ambaye humjui.
Yeah.
Heri malaika ambaye umezoea.
Heri shetani ambao
Shetani.
Oh.
unamjua kuliko malaika ambayo humjui.
Aha.
Hiyo ili ni kabisa. Hiyo iko sawa.
Ah.
Hiyo sikatai kabisa.
Okay. Mimi najuanga wanasemanga heri shetani unayemjua kuliko shetani hujui.
Eh.
Hapana, kuliko malaika.
Mm.
Mwenye hujui.
Huyo huwezi jua ni malaika gani.
Unajua sasa huyu kama ni shetani najua temper zake.
Okay.
Ehe, akikasirika anakuanga hivi, akifurahia anakuanga hivi.
Kweli.
Huu mwingine ujue kaa atakasirika kukatakate.
Mm.
Oh.
Sasa ukae na huyu mwenye unajua akikasirika, mimi naweza jiexcuse niende kwa duka, nikirudi ametulia.
Ako sawa.
Amenyamaza. Ama yeye anaweza jua kukiharibika, anaweza
Aha.
Mm.
toka, nikuje nipate nyumba imetulia.
Kweli.
Kuna mwingine akikasirika, kila kitu kuanzia TV nini zote
Okay.
Chini.
zimepigwa mateke.
Kama huyo jirani wetu. Hiyo unakumbuka?
Naona huyo sasa
Kwa hiyo kuna jirani wenyu ako hivi.
Ai, alipasua mpaka madirisha, TV yote tulifika kwa nyumba chini.
Kwa nini?
Si mambo tu ya ndoa sasa utajuaje? Na unajua watu wawili wakivurugana, ndugu yangu.
Kwani hamwezi saidia kama jirani?
huwezi ingilia hapo.
Ai, mimi watu wawili
Ah, we ingine huwezi ingilia.
Eh,
wakivurugana siwezi saidia kwa sababu wewe ndio utabaki wapi?
Unanyamaza.
pale.
Utabaki katikati.
Kwa wenye wanafunika blanketi moja, uje ujiingize kwao.
Aha.
Wewe ndio utajipata sasa, wewe ndio utakuwa wa makosa.
Wakirudiana wataanza kusema hata ni
Ah,
Ni nani?
nani ndiye alikuwa
Ni
yeah.
mbaya.
Hata watakumaliza.
fulani.
Eh.
Hata sasa tutakuwa umewasha moto.
Okay. For those 13 years, ushaishuku bibi yako maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa, maybe anaweza kuwa kuna mpango wa kando?
For me sijawahi. Juu hata sijawahi sense. Unaona? Juu mi najua kumpenda nampenda na vile yeye naye ananipenda. Ile communion ya nyumba. Ai, sidhani. For me naweza kuprovia. Sijawahi ona ama ku notice. Unajua hata bado pia mtu anaweza notice. Sijawahi ona ama ku notice mimi.
Hata tabia hujaiona ikiwa?
Mimi ananiheshimu.
Aha.
Mimi kwa kuniheshimu kwake mimi na kuwaga pia mimi nimemheshimu na mimi nakuwaga nimemset free as my wife. Na yuko loyal. Hivyo mimi namtrust sana, namtrust tu kabisa.
Na wewe ukiamini, unaaminigi kuna hizi mambo za kugongewa ama hizo ni mambo za vijana?
Namtrust ile. Ah, ziko zingine ziko wengine kama huko kwa ploti yenye tunaishi unaona tu mzee labda yuko hapo kidogo, akitoka hivi kidogo unaona amesalimia jirani hapo, neighbor nini.
Which kugongewa iko?
There are some things you sense.
Ah.
Isipokuwa zinakuwa secretive but kuna zenye una sense.
Okay.
Unajua tu huyu jirani yangu huyu na yule jirani mwingine ni kama
Kuna kakitu.
kuna kakitu.
Kuna vile.
Huwa zinakuwa huwa ziko hiyo, hatuwezi sema kwa familia zingine ama kwa marriages zingine huwa hazikui, huwa zinakuwa.
Okay. Ni vitu zenye ziko.
Ni vitu huwa zinakuwa.
Ushaishuku bwanako kwa hizo 13 good years. Mmelea hadi mtoto ako 12 years. Ushaishuku anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa? Mko na mtoto mgapi? Mmoja?
Mmoja, tuko tuna mtoto mmoja kijana.
Mmoja. Ah. For those the 13 good years, ushaishuku maybe anaweza kuwa ameenda nje ya ndoa ama maybe anaweza kuwa anakudanganya hakuna kazi, kumbe pesa anapeleka kwingine?
That. Sijai msuspect juu unajua mtu suspicious kuna tabia fulani uta notice na yeye, but kwake sijaiona hizo tabia. Juu mtu suspicious uta notice kitu ya kwanza anazima simu akiingia kwa nyumba ama anaweka vibration, kama ni calls zake anashikia nje si kwa nyumba.
Yeah.
So hapo utakuwa utasense kuna kitu fishy hapo katikati.
Okay.
But yeye kitu yake inakuanga open. Everything yanafanya, hata atakwambia nenda kazi place fulani. Kama atachelewa nakwambia masaa fulani naweza chelewa, in case nichelewe jua venye gate nitafunguliwa hivyo.
Okay.
So unaona angekuwa ati kuna place anaenda angeniambia.
Ah.
Angenyamaza tu, alafu ikifika hiyo masaa anaingia kwa Mwingine huko. But yeye anakuambianga masaa fulani nitafika maybe saa 3 hivyo.
Oh. Ah,
So unaona ako open na mambo yake yote.
So unamwamini. So sisi kenye huwa tunafanya ni kunini tu kuhakikisha kama nyinyi wote mko loyal.
Yeah, kabisa kabisa.
Unaona hivyo venye unaamini bibi yako na pia anakuamini. Tunataka tu kuhakikisha kama hauendi nje ya ndoa na wewe pia huendi nje ya ndoa. Hivyo tu. Tukipata in case tupate wewe hauendi nje ya ndoa, yeye anaenda nje ya ndoa, mambo na pesa inaisha, hakuna. Lakini tukipata wewe hauendi nje ya ndoa, yeye haendi nje ya ndoa, mambo iko sawa. Na bado tukipata yeye haendi nje ya ndoa, wewe unaenda nje ya ndoa, hamna pesa. Ni lazima nyinyi wote muwe hamwendi nje ya ndoa. Yeah. Sijui kama tuko sawa hadi hapo.
Tuko sawa, lakini mimi niko na swali.
Niulize.
Sasa utajuaje in case?
Ndio hiyo sasa, nitajua through mtanisaidia simu zenu. Simu tu. Simu unajua ndio huwa msema ukweli. Unajua sasa siri zako zote si ziko kwa simu. Kila kitu yako yote si umeficha kwa simu.
Yeah.
Yeah, so simu tu ndio nitajua nayo.
So hiyo simu sasa ulienda wapi? Unaenda kwa hiyo app unaniambia pasta sijui nini ama eh.
Ah. Ah. Nitaenda tu kwa messages niangalie.
Okay.
Yeah, na in case
Na kama message kama mtu amedelete messages.
yeah, ndio hata ndio nilikuwa nataka kuja hapo. In case uko umedelete message, tunakuanga na kitu inaitwa anti delete. Huwa ina retrieve message zote zenye ulishawahi delete kwa hiyo simu zitakuja. So ni kitu lazima. So unaona kama hii ni 30,000 plus 6 cows. Unajua ng'ombe mmoja sasa hii unajua ni pesa ngapi?
Ni mingi.
Si ni 50,000.
Ni mingi. Yeah.
50,000 times 6. You see that money na plus 30,000. So hii ni pesa yenyewe. Siwezi toka tu ati nakupatia tu for free. You understand? So si lazima nihakikishe you people you are loyal. Yeah.
Iko sawa, mimi sina wasiwasi eh?
Yeah.
Na tumesimama, unajua sana ndugu yangu, so inastahili hata tuelekee.
Ndio hiyo.
Tumetoka kanisa, tunaweza anguka hapa pia, lakini tumeshukuru kwa kamelon kidogo ndio kana tu sustain angalau
Ndio hiyo hata ndio nataka. Na nilijua tu, unajua nilijua venye mliniambia umetoka church nikajua mko njaa.
tunasimama.
Nikaona acha nichukue hii at least msianguke.
Kweli babe, how do you see that?
Kama sina shida, si upeane simu yako. Si upeane yako.
Tole tu password. Saidia yako. Nisaidie. Good yako. Saidie tu mic ndio in case nione kitu nakuambia. Huo chat kwa WhatsApp. Huo chat na watu.
Mi chat WhatsApp wao
But naona uchat na watu wengi. Ama zingine umedelete.
labda tu we angalia, hiyo ni simu kubwa. Kuna zenye huwa na delete zenye hazina maana, zinajaza simu bure tu kwenye ziko mosi watu wenye tunashughulika nao kwa kazi nini, family.
Hizi chat ziko hapa sioni ikiwa na vitu, but acha niweke anti delete. Nihakikishe tu, acha ni retrieve messages zenye unakuwa umedelete.
Iko sawa, Weza angalia.
Iko sawa. Niweke hii simu anti delete. Niweke hii simu anti delete.
Babe, hiyo pesa watu wanasema
Si pesa kidogo.
si pesa kidogo.
Ka project ka gorofa kama
Imagine.
Eh.
Anti delete code 3.
Jenga kanyumba kama
Iko sawa hiyo, acha tuone.
Niweke tena password. Kuna message pia unakonga una delete hapo.
Zenye si necessary.
Ni gani hizo?
Kama hizo za nini Safaricom. Yeah. Kama kitu maybe umelipa M-Pesa hivyo. Hizo.
Unajua hapa hivi kuna message nimeona nikajua hii ilideletiwa. Who is Alex?
Hiyo ilikuwa ex.
Ex wako. Anamjua?
Ay, namjua.
Na unaongea na ex hadi saa hii.
Yeah.
Juu hapa naona.
Siongeangi na
Na unajua message zingine zimedeletiwa. Unaona kama hapa. Hii, acha nikuonyeshe. Hii ameongea naye Alex akimuuliza hi, akamwambia hi too. Akamwambia uko aje, it's long time. Akamwambia niko poa. Aya, si unaona yeye alidelete kenye Alex alimtumia. Akajibu you too. Kaacha yake. Aha. Haya. Alex akamuuliza okay, what about mtoto? Mtoto anaendelea aje? Akamwambia mtoto anaendelea poa. Akamuuliza wow, si nilikuwa nataka umlete nimuone at least nione katoto kangu.
Aje mam, aje as in, ni nini hii nasikia?
Nione katoto kangu.
Hebu
Akamwambia, anamwambia je, ati no problem, haina shida, we nipange tu siku.
kai babes, yani unaweza nini hii mimi naona hapa?
Oh, ati we nipange tu.
Nini hii mimi naona hapa? Nakuuliza ni nini hii mimi naona hapa?
Si mimi nimeandika, si mimi.
Sincerely. Babe, nini ati hebu
Ati we nipange tu siku then uniambie.
ati anakuja kuchukua mtoto aenda lale na nani akuja chukua my son?
Ah, hapana.
My son akuja chukue. Babe.
Si mimi
Hii mambo gani hii tena naanza kuona sincerely? Yani wewe, what are you doing? Hizi ni nini hizi sasa? Guy, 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 guy.
Kidogo tu kuna message hujaona.
All of my trust.
Kuja tu hapa.
Ngoja kwanza, go wait first.
Kaa tu hapa, kuna message hujaona, kuna message nataka uone.
Ngoja kwanza. Hey, hapana. How?
Tulia tu. Tulia tu. Kuna message nataka tuone.
Hey, je, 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 je.
Sasa kuna tu message nataka tusome hapa na wewe.
Hey.
Unaona after hapa amemwambia we nipange, akamwambia okay, what about weekdays? Akamwambia weekday mtoto ako shule, so maybe weke weekend. Akamwambia okay, no problem. What weekend Sunday? Akamwambia sawa, Sunday itakuwa sawa. Akamwambia sawa sawa, but I hope mtoto anajua mimi ndio babake, si ajui huyo mwingine.
Guy.
Akamwambia sasa wewe uache mtoto akiwa na 3 months alafu utake ajue ati wewe ndio babake, hata uje ajei kuona. Akamwambia but wewe si tunaongeanga na wewe, kwani hujai mwambia mimi ndio babake?
Ay, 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 no.
Akamwambia ya sijai mwambia.
Yo, nikuulize guy babes. Yaani nakuuliza, eh? Nini ndio mimi nasoma? Nini ndio mimi nasoma sincerely? Tuliagree aje? Tangu nikae na wewe niishi na wewe mpaka tuanze mpaka saa hizi. Yaani ni nini? Eh? Ni nini? Oh, 12 good years struggling kwako. Eh? Na kuswetia wewe mpaka with your son. Unakuja saa hizi unaweza kuniambia vitu gani zenye naona? What am I hearing? What am I seeing? Ni nini? Guy. Nini? Yani unaweza amua hivyo? Yani umeona sasa hiyo miaka yote mimi I've spent, eh? Nimespend do kwa huyu dem.
Kwani ni nini? Unajua sielewi.
Sio kwanza nakwambia
Ni kwani mtoto si wako?
sikia bro, eh?
Hmm?
Nilipata huyu dem akiwa na mtoto wa 2 months. 2 months. Alikuwa kwanza yuko desperate, yuko nje huko, hata alikuwa anafanana vile anafanana hivi. Hivi alikuwa anafanana hivi. Eh? Imagine nimelea huyo junior as my own. Eh? Mpaka amefika 12 good years, mister.
Mtoto saizi anajua I'm the dad. Na tuliagree na yeye vile nilimpata nikamwambia one thing you need to know, huu mtoto ni wangu. Mpaka majina mimi nilimbadilisha mtoto. Mtoto sasa anajua I'm the father. Saizi hebu niambie, what is this? Imagine, look at this shame, eh? Wewe angalia hii mambo bana.
Ulimpata na mtoto akiwa 3 months.
2 months.
2 months.
2 months, imagine. Saizi tuko, this is our 13th year. Marriages, in marriage, 13 years. Baby, hivi ndio unaniambia hivi. This is how you do. Kumaanisha all those years you've been communicating with this guy. Ulikuwa unaongea na yeye, ulikuwa na yeye. Kumaanisha umekuwa ukinichezea hapa na pale. For all what I've done. Babe, kwa kitu yote nimekufanyia hivi ndio umeona unanirudishia asante. That's why hata hutaki kunizalia mtoto mwingine. Nimelia unizalie mtoto, unizalie mtoto mpaka saa hizi, kumbe you're just playing games. Sincerely, wallahi wewe unanijua vizuri sana, kitu naweza kufanya wewe. Kitu naweza kufanya, kitu naweza kufanya kwa Mungu wallahi. Can you imagine bana? Hii nini sasa, ni takataka gani? What are you doing, man? Sincerely, nini unafanya? Nini mbona nionyeshe hizi zote? Mpaka unamwambia akuje achukue my own son. Atienda lale naye huko kwake aje? How? Mtoto alafu unakuja kuniambia ati I know mtoto anajua I'm the father. Yani you have been tricking me hii muda yote. Nikitoka nikienda kazi hizi ndio vile ulikuwa unafanya. Eh? Yani unanichukua hivyo, hivi ndio vile unanichukua.
Hapana, babe, hapana.
Eh? Yani hivi ndio unanichukua.
Tunaweza ongea, tunaweza ongea babe.
Kuongea kitu gani? Hii ni nini hapa nimepata? What is this? What is this yenye nimeona nikuulize? Hii ni nini? If it's a lie, what is this? Ni imagine there are messages that you deleted. Eh? Sasa hata kama si huyu mtu akuje ningekuwa nakaa nikijua aje? Eh? Kumaanisha hivi ndio umekuwa ukinitesa na ukiniumiza. You are going to pay for that. Unaenda kulipa. Hivyo juu haki ya Mungu nakwambia, hebu fanya hivi, eh?
Babe,
Hebu nenda utoe vitu zako. Hebu kwanza kutoka leo, from today, hebu acha kunishika. Eh? From today, leo nenda uchukue vitu zako zote kwa nyumba, na nikirudi kwa hiyo nyumba, nikirudi kwa hiyo nyumba nisipate hata slippers yako moja, hata kitu yako moja, hata moja.
babe, tuongee tu. Tuongee tu.
Toka, I need you, nikwambie mtoto umeenda hivyo. Juu that is bad.
Mbona umfanyie hivyo?
Ah, jaja, imagine bana, huyu mtu ni nini?
Kama amekuchukua na mtoto 2 months.
Kai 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 kai, Mungu wangu. Kai, hivyo ndio vile umekuwa ukinifanyia.
Babe, nilikuwa nataka kukuambia.
Hivyo ndio umekuwa ukinifanyia miaka yote.
Ati ulikuwa unataka?
Mimi nilikutoa wapi? Ulikuwa unafanana aje? Huyu mtoto kwenye alikuwa mpaka alikuwa kona kwa shoko. Mtoto tumbo imefura, unaweza fikiri mtoto anakufa. Nimelea mtoto mpaka saa hizi ukimwangalia vile anakaa. James ukimwangalia saa hizi si vile. Yaani hivi ndio umeamua mimi kunionyesha hivi vyote.
Babe, tunaweza ongea. Tunaweza ongea babe, please.
Yaani hivi ndio umekuja kuniaibisha mpaka mbele ya watu sasa. Kila mtu sasa anaona, eh? How you do, eh? Kila mtu ame, eh?
Tusaidie, tusaidie kumuongelesha.
Fanya hivi.
Shika tu simu yako.
Go and pack your things. Nenda tu vitu zako na sitaki nikuone hata kidogo. Hata huyo mtoto achukua, sitaki yeye. Chukua yeye, peleka huko kwa baba yake vile unaongea.
Ona,
Kutoka leo mimi hata mimi sitaki maneno.
twende.
From today, sai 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 nenda uchukue vitu zako zote kwa nyumba.
Babe, twende.
Just go.
Twende tu tuongee.
Sikiza.
Sitaki nikuone hata kidogo.
Acha nikwambie, mtoto hajakosa.
Twende tu tuongee.
Ni yeye amekosa.
Aende kama anasema anapeleka kwa baba yake.
But
Mtoto anajua mimi ndio baba mtoto.
mtoto ni ukweli, mtoto anajua wewe ndio baba.
Eh? Well, you don't reason bana.
Sasa
Wewe unaweza reason na mimi?
come tuongee. Najua uchungu nasikia.
Nikuulize, are you a father? Are you married?
Yeah.
Eh?
Najua
Umesikia vile nimekuambia?
uchungu nasikia.
For 2 months mtoto akiwa 2 months. Nimemlea mpaka sasa ni 12 good years. What is this? Hiyo miaka yote kumaanisha they have been communicating. So alikuwa anaongea. Kumaanisha hata alikuwa anajiiba, anatoka anaenda. Hata ni kama alikuwa anapelekea mtoto wa baba yake.
Ushaimpelekea mtoto?
Eh?
Sijawahi,
Kama message inasema mtoto, kama message inasema, kama message
Usikatae, si kuna message umedelete. Ama unataka niweke anti delete?
sijawahi.
inasema ati najua mtoto anajua ni baba yangu.
Unataka niweke anti delete? Nisaidie simu.
Eh? This is how you are doing me.
Nilikuwa nataka kukuambia.
Haki ya Mungu wa na wewe unanijua vizuri sana. You just know me vizuri sana. Eh?
Najua, najua, najua.
Na unanijua vizuri sana.
Najua, najua.
Unanijua vizuri sana.
You know me.
Ah, usimpige, usimpige.
Unanijua vizuri sana.
Ah, enda home, enda home, toka hapa.
Eh? Eh?
Usimpige. Ah, shika simu yako, shika simu yako, usimpige. Mwache tu, mwache tu bro.
Unajua, unajua nikikuja kwa hiyo nyumba nikupate Mungu moja na kutoa kichwa.
Hasira hasara, hasira hasara.
Eh, hata kwanza hata usinishike bwana.
Ah, hasira hasara, usimpige.
Don't do.
Relax kwanza.
Mungu wewe. Hata nikuje huko nikupate hata kitu moja ndio utaniambia.
Just relax.
Lakini nikuulize, how can she do this? Aje, mbona? Mbona nikuulize hata kama ni wewe? Hata kama ni wewe, why don't you feel? Eh?
Nakusikia, nakufeel.
Hebu jiweke is in your position. Hebu jiweke tu hata kama ni wewe ndugu yangu unaniambia sijui nisimfanye kitu gani?
Nakufeel bro.
Eh? Hata kama tuko kwa barabara I can do something very bad.
I'm sorry.
Akia Mungu walai huyu msichana.
Twende. Twende tu. Hakuna haja ufanye kitu mbaya. Unajua director, hebu cut hiyo video.
Ah, no. How comes?
Hakuna haja ufanye kitu mbaya.
Eh, yeah, no.